Tanzania imeendelea kuongeza wachezaji kunako medani za kimataifa ama nje ya nchi ambao wanacheza sasa hivi kunako michuano ya kimataifa, lakini ligi za kimataifa pia na nchi za wenzetu tofauti na Tanzania, ikiwemo idadi ya wachezaji ambao wameendelea kuongezeka kule Misri, huku wakiendelea kuwasumbua wale Misri kutokana na idadi yao pia kuongezeka na baadhi ya wachezaji kama hao. Sasa imetimia idadi ya wachezaji watatu. Wachezaji watatu kutoka Tanzania wameiteka ligi kuu ya Misri baada ya kupata nafasi ya kuitumikia timu hizo, na kwa sasa wanafikia idadi ya wachezaji watatu. Mpaka sasa tayari Tanzania imepeperusha bendera ya kimataifa ikiwa na wachezaji wake watatu ambao ni Himid Mao Mkami, Yahya Zaid na Shiza Ramadhani Kichuya. Himidi ambaye ni nahodha msaidizi wa timu ya taifa, alipokuwa Bongo alikuwa anacheza Azam Football Club, yeye anakipiga kwenye kikosi cha Project ambacho kwa sasa kimecheza michezo 20 na kinashika nafasi ya 18 kikiwa na pointi 15 baada ya kucheza michezo 20. Zaidi ambaye alipokuwa Bongo alikuwa Azam Football Club, yeye yupo na Ismail huko kikosi chake kikiwa na kimecheza michezo 17, nafasi ya 11, pointi 23, na Kichuya ambaye kwa sasa yupo NEP, kikosi chake kimecheza michezo 20, nafasi ya 14 kikiwa na pointi 21. Kama unaona sasa mianya hii ambayo wachezaji kuweza kuuzwa kutoka nchini Tanzania, wazawa wa Tanzania, na sisi tumekuwa tukiongeza wachezaji wengi kutoka nje ya nchi. Ukiangalia Simba pale kuna wachezaji wengi, ukiangalia hata kama beki yao nzima yote ni wageni hata walicheza katika mchezo wa kimataifa akiwemo Gian, Kwasi Wawa, wote walicheza jana, Jeko Murshid, wote pia hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea nje ya Tanzania, huku na sisi pia tukipata baadhi ya wachezaji wengi kutokea ndani ya Tanzania kuelekea nje ya nchi. Lakini wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na hatupati mabeki, yani mabeki wa Tanzania wazao ambao wako vizuri, ambao wanauzwa katika timu mbalimbali nje ya nchi. Imekuwa ni nadra kweli kweli beki kuweza kutoka hapa nchini kwetu kuweza kwenda kwenye timu za wenzetu. Sasa nini hasa, ni wapi tunapofeli? Na tumekuwa tukiuza mawinga, viungo pamoja na washambuliaji, ukimwangalia Mbwana Ali Samatta na wengine wengi ambao tayari wameshapata nafasi kunako vikosi vya kimataifa na medani za kimataifa. Sasa ni wapi tunapofeli kuweza kupata mabeki pamoja na magolikipa ambao wana uwezo wa kuja kusaidia ama kutoka nje ya nchi na kuweza kucheza experience masuala kadha wa kadha na mengine mengi. Asante mwaka 2019, asante mwaka 2018 iliyopita, kwa sababu tena tumeendelea kuwa na nafasi kama hizo. Pia pongezi na niseme Shiza Ramadhani Kichuya, wakilishi mwema na wa taifa. Kumbuka kuwepo kwako pale, wewe ndio Tanzania. Sasa ni vyema kafanya vingi kama ambavyo sasa namshuhudia Mbwana Ali Samatta akiwa ndo kinara pale katika ligi yao kwa kuweza kuongoza kwa mabao. Na jana ameweka jingine, kwa hiyo ameongeza mabao pale kwenye 16, sasa ni 17. Kwa hiyo nafasi nyingine kwa Tanzania kuweza kuendelea kuongeza wachezaji wa kimataifa na wengine wengi. Hii ni Dream Online TV, nikukaribishe kuweza kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya hapo inakuja kengele pembeni yako, unaibonyeza, unakuwa unapata notification tu pale ambako taarifa imewekwa kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Kevin Novati, ndiye nilikuletea taarifa hii. Asante na tukutane huko Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novati. Asante.